Naam, mtazamaji, kwa namna hiyo tunakukaribisha kwenye awamu hii ya pili, wakati ambapo tunazidi kuangazia masuala ya afya. Ilivyo desturi, kila siku ya Jumatatu ndo masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, ili uzidi kumakinika. Siku ya leo tunaangazia afya ya uzazi ili tukuweke sawa na masuala haya, kwa sababu mara nyingi tunazungumzia afya ya uzazi na unapata kwamba kuna ule mwegemeo wa jinsia fulani, lakini hayo yote tunayaweka sawa hapa studioni, na sitakuwa peke yangu mtazamaji, nitakuwa na wataalamu wa masuala haya ya afya, watakuwa wanasema nasi. Aliye karibu nami ni binti anafahamika kama Wabumba Sasha ambaye ni afisa tabibu kutoka The Karen Hospital. Karibu sana Sasha.
Asante.
Pia mtazamaji, niko naye Daktari Dennis Miskellah, ni mtaalamu wa afya ya uzazi. Anapenda kujiita sana daktari wa wanawake. Daktari, karibu sana.
Asante sana Msali.
Naam, mtazamaji, wakati huo huo tunakushirikisha pia katika mitandao yetu ya kijamii moja kwa moja. Sema nasi, tupigie simu iwapo una swali kuhusu afya ya uzazi, basi huu ndo uwanja, hili ndilo jukwaa lako la kuuliza maswali. Tunao wataalamu hapa watakuwa wanasema nao, wanajibu maswali yako, na mwisho wa siku unaboresha afya yako ya uzazi. Daktari Miskellah, nianze moja kwa moja. Mara nyingi tukizungumzia afya ya uzazi unapata kwamba kuna ufafanuzi tofauti tofauti. Afya ya uzazi ni nini?
Asante sana Joash.
Ndio, naam.
Kwanza ningependa kuangazia kwamba mambo ya afya.
Ndio.
Ukiangalia vile shirika la afya duniani WHO imejaribu kusema kwamba afya ni nini. Watu wengine wanafikiria kwamba afya tu ni ile kukosa kuwa mgonjwa au ukosefu wa ugonjwa.
Ndio.
Lakini wanasema kwamba ile hali ya kuwa shwari kimawazo, kimwili, kifikra, kijamii, bali tu kukosa kuwa mgonjwa. Yeah? So health is absence of physical, mental, social, that well-being, And not just the absence of disease.
Ndio.
So hiyo ni afya. So ukijua mambo ya afya ya uzazi ni kwamba ukiangazia mambo ya nasema tu wanawake peke yao, jinsi hali ya uzazi, njia ya uzazi from kabla mtu ashike mimba, anapopata mimba, baadaye, na ile tendo ya ndoa, hizo zote, ile hali ya afya kuangazia maumbile.
Ndio.
Yeah? So we try to focus on the sexual and reproductive health. Yeah? Kwa mfano kwa watoto wadogo, una mambo ya adolescence, kubalehe, ile anaweza kupata mimba hivyo, yeah? Hivyo unaanzia na alafu anataka kupata mimba, hiyo mambo ya preconception, anapopata mimba antenatal clinic, anapo deliver, family planning.
Ndio.
So hiyo hali yote ya kiafya ya mwanamke na mwanaume pia hivyo pia. Wakati mwingi watu wanafikiria kwamba ni mambo ya afya uzazi ni wanawake ndio yes, peke yao, lakini ni both, kwa sababu mambo ya uzazi inachukua watu wawili ndio uzazi ufanyike.
Naam, shukran sana daktari kwa ufafanuzi huo. Sasha, nikushirikishe katika masuala haya. Mara nyingi namna ambavyo tunazungumzia afya ya uzazi, unapata kwamba ni swala ambalo liko katika jamii zetu. Mimi nikikuwa mtu binafsi, kulikuwa na ule ugumu wa kuzungumzia afya ya uzazi. Wazazi wangu, watu walio karibu nami walikuwa wanachukua muda mrefu kutumia mafumbo ili kufikisha ujumbe ambao unafaa kuupata. Kwa mtazamo wako, hivi sasa tumepiga hatua katika kuzungumzia afya ya uzazi waziwazi bila aibu?
Naam, asante sana kwa swali hilo.
Ndio.
Kulingana na mimi naona kwamba tumepiga hatua kwa kuweza kuongelea mambo ya afya ya uzazi kwa sababu kuna a lot of education ina go on, na pia sisi tu being here ni one of the indications kwamba tumeweza kupiga hatua kwa kuongelea mambo ya afya ya uzazi. Kwa sababu imerahisisha sana watu kuwa open to maswala kama haya, ndiposa tuweze kuaccomplish safe sex, kuaccomplish family planning kwa both men and women. So kwa upana naona kwamba tumepiga hatua kubwa sana kwa sababu pia imekuwa tumeona kwamba pia youths are very open about afya ya uzazi.
Naam. Ndio.
Wengi wao pia wanaletwa na wazazi wao ambayo ni kitu haikuwa inafanyika kitambo. Wazazi pia wako open kwa sababu wameona mambo haya yanaathiri watu kwa ukubwa. Kwa hivyo hatua imepigwa sana.
Bila shaka.
Na education imesaidia sana pia.
Ndio, na tuzidi, sio?
Na tuzidi, ndio.
Naam, shukran sana Sasha kwa kauli hiyo. Mtazamaji, ndo hivyo, sisi sote tunashirikiana, lazima tukushirikishe, utushirikishe, na moja kwa moja tuweze kuyazungumzia haya kwa kina zaidi. Nambari za mawasiliano zishawekwa kwenye kiwambo chako, tupigie simu live iwapo una swali kuhusu afya ya uzazi, tupe kisa chako na daktari atakushauri hapa. Ndo kliniki ya leo hapa studioni, ili tukueleze maswala haya kwa kukufahamisha, uzidi kumakinika na vilevile kutunza afya yako ya uzazi. Daktari Dennis Miskellah, tunapozungumzia afya hii ya uzazi, ndio tunazungumzia afya ya uzazi kwa sababu kuna mengi ambayo yanategemea afya ya uzazi, tukiangalia idadi ya watu, tukiangalia maisha ya uchumi ya kila siku. Labda mbona iwe muhimu basi tuangazie afya ya uzazi kwa kina zaidi hata kushinda magonjwa yale mengine ambayo tunayazungumzia kila siku?
Yeah. So ni muhimu kwanza ku appreciate kwamba wazazi siku hizi, jamii siku hizi, vyombo vya habari wameweka waziwazi huu mazungumzo. Kwa sababu hapo awali ilikuwa kwamba wasichana ama wavulana, watoto, vijana wanapoanza kubalehe anaambiwa kwamba aende azungumze na anti yake, shangazi yake, nyanyake, mwongeleshe, unaelewa?
Ndio.
So walikuwa wakati mwingine huenda wakakosa kupata wasia unaofaa. Na pia wakati mwingi ilikuwa kwamba watoto wetu hawako wamejua mambo mengi sana, hawako na mambo ya mitandao ya jamii, na ulikuwa mtoto anauliza kwamba watoto wanatoka wapi, namwambia kwamba wanatoka sokoni, wanatoka mbinguni.
Analetwa na ndege.
Yes. No? So unaelewa? So ilikuwa hiyo before we could hide away from that kama wazazi. Lakini leo hii watoto wetu wamekengeuka kifikira. Juzi naona mtoto wangu wa miaka 6 ananiambia kwamba watoto watoki sokoni, kwa sababu alikuwa anataka kupata pet ya paka.
Ndio.
Akaniambia kwamba ili apate mtoto wa paka lazima baba wa paka na mama wa paka wapatane. Nikashangaa alijuaje haya maneno, yeah? Lakini social media, wako pale YouTube, wana interact na hii maneno. So our children right now exposed. Na ndio maana ni muhimu kwamba mzazi pia ujue kupeana what called age appropriate information. Wakati wa kuambia watoto kwamba children come from heaven ama wanatoka sokoni imepita, because usipomwambia ile unaofaa atapata hiyo information from classmate wake mwenye labda ameshakuwa exposed kwa hizi knowledge, yeah?
Ndio.
So unaanza kuconfuse mtoto, anashangaa kwamba wewe ulisema sokoni, huyu alimwambia hivi. So lazima tupeane ile age appropriate messaging kwa watoto, yeah?
Ndio.
Na mtoto wanasema kwamba jinsi umleavyo ndivyo akuavyo, yeah? So if you are able to have that conversation with them early, Utawasaidia, itasaidia hata kuzuia mambo ya kwamba mimba ya watoto wenye teenage pregnancies.
Ndio.
Akipewa hiyo information, apewe zile options ako nazo kwamba kama ashaanza kuengage hizi tendo ndoa, mambo ya family planning, unamwambia mambo ya HIV na mambo ya kutumia mipira, na unamwambia kwamba bado kuna wale watoto wanakuja hospitali wanajaribu kwa afya ya mimba, wanapoteza maisha yao, the complications and all that, yeah? Na also very important kwamba kama jamii, kama vyombo vya habari tuzungumze, kwa sababu wazazi pia siku hizi, kile kitambo ilikuwa maybe mzazi anakaa nyumbani, mama ni housewife, atafundisha mtoto hizi vitu. Sasa hizi mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, wakati wa kufika nyumbani labda anakaa kwa jama, anafika nyumbani 9 PM, watoto washalala, asubuhi wanaamka tena basi na wakuja saa 11 asubuhi.
Ndio. Ndio.
So unapokosa nafasi ya kuwaongelesha mapema, hapa mbeleni unapata jamii inakuwa na tabu. Ndio unasikia mambo ya HIV infection rate is high amongst young people, unasikia mambo ya teenage pregnancies.
Na ile curiosity.
Yes, because of that, yeah.
Ndio. Naam, shukran sana daktari kwa hilo. Nikushirikishe Sasha, tunapozungumzia afya ya uzazi, mara nyingi unapata kwamba kuna magonjwa ya zinaa ambayo yanaathiri ule mfumo wa afya ya uzazi, na hivi sasa najua watazamaji wengi wangependa sana kujua magonjwa hayo na namna ambavyo yameathiri jamii.
Naam.
Labda ni magonjwa kama yepi ambayo yanaathiri mfumo wa afya ya uzazi?
Asante tena kwa swali hilo.
Ndio.
Kabla ni jibu swali lako, nataka pia watu wajue kwamba tukiongelea afya ya uzazi ina some of the key roles ni kama ugonjwa za zinaa.
Ndio. Ndio.
Kuna very many things inside, yani reproductive health.
Ndio.
Magonjwa mengi ya zinaa, na nikikumbuka vizuri sana kuna wakati tulikuja hapa na tukaongelea magonjwa ya zinaa kwa upana. Na tuliongelea STIs na HIV and AIDS.
Ndio.
Magonjwa ambayo ni very common kwa the youths Na pia recently nimeona kwamba kwa statistics HIV and AIDS ime go very high.
Ndio.
Saizi both the youths ndo the highest number recorded kwa HIV and AIDS. So tukiongelea magonjwa ya zinaa, si ukimwi peke yake, kuna sexually transmitted infections kama syphilis, gonorrhea, magonjwa ya zinaa kwa upana.
Ndio. Ndio.
So kwa hivyo ni very important ku have such discussions ndiposa watu waelewe kwamba it's important to get screening na pia kujua pia kuwa conversant na magonjwa kama haya. Ndio.
Naam, shukran sana Sasha. Daktari, nikushirikishe kwa haya magonjwa ya zinaa ambayo yanajitokeza, na unapata kwamba kuna ile aibu, kuna uoga wa kutafuta matibabu. Sasha amesema kwamba ni vizuri watu kujitokeza ili kwenda kufanyiwa vipimo vya matibabu kufahamu ni kipi hiki ambacho kinawatatiza. Labda tukizungumzia magonjwa haya ya zinaa, najua ni mengi, chlamydia, kisonono, kaswende, kuna mengine nasikia wanaita ukanda wa jeshi. Hayo yote unapata kwamba yanaathiri hasa vijana. Tufanyeje? Na dalili labda ni dalili zipi mtu akiziona hivi anafaa kukimbia katika kituo cha afya kufanyiwa ukaguzi wa haraka haraka?
So unajua kwamba our health system kwanza, kama nchi maskini ama developing country, bado unaona system zetu za afya bado ziko very weak, yeah?
Ndio. Ndio.
Na pia watu wananchi, mapato zetu ziko chini, yeah? Na watu wengi sana youth, vijana wengi wakati mwingine hawana ajira, bado wako dependent kwa wazazi wao, na inakuwa ngumu kwamba aende aambie mamake ama babake kumwambia kwamba niko na ugonjwa fulani nilipata kwa njia fulani. Kwa sababu wazazi wetu pia watashangaa, kwani wewe ni shule ulienda kusoma ama ni kutafuta boyfriend ama girlfriend, eh?
Ndio.
So ni muhimu kwamba young people, not just young people, hata watu wazima, kwa sababu kuna wakati mwingine tunasema mambo ya wa vijana, young people, but like for instance mambo kama HIV, unaambiwa kwamba the biggest infection source is we call intergenerational sex. Wewe unapata kwamba mwanaume mtu labda mtu mzima ako na girlfriend pale college, ako na bibi pia nyumbani, then magonjwa yanaanza kuenea. So ni kila mtu aelewe. So ni muhimu kupata kinga.
Ndio.
Kwa hivyo kwa magonjwa ya zinaa kuna yale ya kuna tiba na yale yenye hayana tiba. So first of all lazima ujue kwamba yale yenye yako na tiba usipozitibu mapema inaweza kuwa complication gani? Kwa mfano chlamydia huenda ikasababisha kwamba mtu akuwe tasa siku zijazo usipotibu kwa njia mwafaka.
Ndio.
Kuna magonjwa kama human papilloma virus, yeah? Yenye usipotibu baadaye inakuja kuleta saratani ya njia ya uzazi.
Ndio.
Unaelewa? Kuna magonjwa kama HIV ambazo hazina tiba pia, lakini ile pressure inaweka kwa health system kutibu mtu akuwa na ugonjwa wa HIV, hizo madawa inakuwa pressure.
Ndio.
We spend almost 30 billion treating HIV and its complications as a country.
Ndio.
Yeah? If kama tunaweza kukinga HIV, hiyo pesa huenda ikasaidia katika maybe mama katika mambo ya uzazi ama katika kutibu ugonjwa wa pressure ama kitu kingine fulani ama kujenga barabara, unaelewa?
Ndio.
So ni muhimu kwamba watu wajue kwamba you have to prevent, yeah? Hiyo ni muhimu sana. Na tatu ni kwamba wakati mwingi sana pia unapata kwamba watoto wetu, vijana wetu wanaogopa kwenda hospitali, so anakosa kwenda kupimwa, so anabaki ameinfect mwenzake, ameinfect mtu mwingine, so inakuwa amongst young people, no, with youth comes a lot of recklessness, yeah? And that's why you have to keep on talking to them kwa ile njia ufaao. Na and I like it when young people, ukiona kama Daktari Sasha hapa kwa hapa, when young people see a fellow young youth speaking, no, sisi tukiongea wanaona kama wale ni millennials, wale ni wazee, hawaelewi maneno, unaelewa?
Bila shaka.
Kama juzi unaona katika kanda za video pale, sio wameenda pale pwani, hizo vituko wamefanya watoto wetu, sio wanaita si summer tide nini, yes, unaona in fact siku hizi unaona hii generation ya Gen Z ukiwaongelesha unasikia wanasema kwamba wanaogopa tu mimba peke yake.
Nasema summertime. Alafu wanasema we only live once.
Yes. Yes, wanasema tu ni mimba tu ndio wanaogopa. Na ukiuliza kwa nini unaogopa mimba, ati hiyo sasa tu, hiyo ingine hawaogopi, wanasema tu HIV siku hizi hakuna stigma, kuna dawa, so wamefurahia hizi zingine.
Na ujamaa. Ndio.
So ni muhimu sana kwamba tuyazungumzie ndio watu pia waelewe kwamba ndio kuna yale yenye iko na tiba, unaenda unatibiwa. Yale yenye hayana tiba vile unaishi nayo pia unaelewa. Na kuna yale ukipata pia you have to screen for other form of complications in future like your HPV.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Nikushirikishe Sasha katika swala hilo hilo la magonjwa ambayo unapata kwamba yale yanaambukizwa wakati zile infections. Tuzungumzie akina mama wajawazito, Mara nyingi wanaambiwa nendeni kwenye kliniki muhakikishe kwamba mnafuata yale ambao mnaambiwa. Labda tukizungumzia kina mama wajawazito, ni vipi wanafaa kujiepusha na zile infections na ni vipi wanafaa kutunza afya yao ya uzazi, kwa sababu hapa kuna kiumbe ambaye anaendelea kutayarishwa kuingia kwenye ulimwengu, wanafaa kujichunga vipi?
Ndio. Kwa wamama wajawazito kuna kliniki za wamama hawa.
Ndio.
Kitu na appreciate na saizi ni kwamba the clinics ziko free. Wamama wanaweza ingia kwa clinic wakuwe tested. Ina depend pia na facility. Kwa hivyo si facility zote, lakini government imetry sana kuwezesha wamama waweze kupata antenatal clinic na pia postnatal after delivery. Kwa hivyo during antenatal clinic wamama hufanyiwa screening tests from blood test to urine tests, na through the clinics you're able to detect kama kuna infection ama kama kuna ugonjwa yoyote kwa mama yule, kwa sababu pia na vile amebeba mtoto, they can be transmitted directly. Pia during the clinics we give them education, kwa sababu education ni primary prevention before upate the infection. First of all, if you're aware of how to prevent the infection, inakuwa rahisi. Kwa hivyo wamama wajitokeze, kwa sababu nimeona saizi ni kitu na appreciate pia ni kwamba watu wengi wamekuwa open minded kwa kliniki hizi, lakini pia kuna maeneo fulani in Kenya kama huko rural areas pia unapata cultural norms. Kuna wenye they don't believe in kukuja kwa hospitali, kuna wenye hawa believe kukuja antenatal care, kuonekana kwa hospitali.
Ndio.
Sasa hawa ndo wanapata hizi madhara, na pia madhara si kwao peke yao, madhara pia ni kwa watoto directly. So naweza wahimiza kwamba wakuje hospitali waweze kufanya antenatal clinic, waweze kulearn about magonjwa haya, na pia kwa wale ambao hawataweza kufika directly wakuwe tu safe, kwa sababu kuna zile level 1 hospitals kwa rural areas zenye kama mama yani anaweza tu ingia na aonekane, na that is one of the things na appreciate na health saizi, kwa sababu development has been done.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana. Daktari Dennis, tunapozungumzia makundi mbalimbali ya walio katika jamii, unapata kwamba wanawake wameyatilia maanani masuala ya afya ya uzazi ukilinganisha na wanaume. Ni wapi tunakosea kama jamii? Turekebishe wapi basi ili wote wakuwe washirikishwe?
Ndio kweli kwamba society yetu kama Kiafrika, wanaume wakati mwingi sana hawatilii sana maanani mambo ya afya yao, na pande moja tuenda tukawalaumu kwamba labda ni vile tumelelewa tukiambiwa kwamba mwanaume anafaa kuwa strong, hufai kuwa ukaa ngumu, unaelewa, hufai kuwa umedhoofika dhoofika.
Ndio. Kangu. Ndio.
Hiyo njia moja, lakini kwa njia nyingine pia unaona kwamba wakati mwingine zile responsibility yenye kama mwanaume uko naye kwamba wewe ndio breadwinner, eh? Lazima ulete chakula chajio, bado rent na kungoja karo, so hauna wakati wa kufikiria mambo ya afya yako. Lakini lazima tuangalie kwamba lazima kama wanaume tujue kwamba lazima tufuatilie mambo ya afya yetu. Na ya pili ni kwamba pia inalingana na vile tunalea watoto wetu. Hiyo pale katika primary school kwa naona kwamba wasichana wakianza kufika class 7 wanaitwa kando, wanafundishwa mambo ya kubalehe, mambo ya hedhi, wanapewa hizi pedi, kisodo wanapewa pale shuleni. Lakini wakiitwa kupewa haya mazungumzo, sisi vijana wanaume tunafukuzwa, tunaambiwa kwamba nyinyi endeni mcheze mpira, ni wasichana tu wa class 6, 7, 8 wanaongeleshwa, unaelewa?
Tunaingia mitini. Wanasema tabia mbaya.
Yes. Lakini tunasahau kwamba it takes two. Inafaa kuwa kijana wako mwanaume akiwa pale class aone hata msichana classmate wake maybe amejichafua nguo kimakosa.
Ndio.
Anafaa kwa yeye mwenyewe anaona parara sweta anamfunga na kwa anaelewa biolojia kwamba huu ni mwili wake unaendelea some changes. Lakini when we chase them away, ama tukie kwamba pale nyumbani shangazi anaongelesha wasichana pande hii, then uncle pia anaongelesha wanaume pande hii, yet we all know that in society we exist in, wanaume na wanawake wana exist pamoja.
Ndio.
So ni muhimu kwamba we socialize them together. Ya pili ni kwamba wanapofika pale mambo ya maybe hawajaanza mambo uzazi, kile nataka mambo ya family planning, tena tunawaambia kwamba ni wasichana, tunawaambia mambo ya family planning kwamba wewe dunga hii sindano, weka hii na hii, lakini tunasahau kwamba mwanamke anaweza tu pata maybe mimba moja kwa mwaka, Lakini mwanaume mmoja anaweza patia wasichana wote mimba kila siku. So hata mambo ya family planning lazima tutilie maanani mambo ya wanaume pia in the family planning part of it.
Ndio.
Haya basi, wameoana, wameamua kuanza familia.
Ndio.
Clinic pale unaanza, unaambiwa kwamba wanawake ndio wanaambiwa waende pale antenatal clinic.
Ndio.
Yeah? Huyu mwanamke hakujipatia mimba peke yake. There was a man in the picture.
Ndio.
Yeah? Kwa nini pale siku ya family kwa clinic ni wanawake tu ndio wanaongeleshwa, wanaambiwa kila kitu? Yeah? Then wakati wa kuzaa pia akienda pale hospitali kujisaidia, anaambiwa kwamba labor ward, no men allowed beyond this gate.
Ndio.
So wewe mwanaume umewekwa pale nje, unaambiwa wewe ngoja tunashuka na leso na maziwa mpaka bibi azae. Ama mama anatoka asubuhi anaenda jioni anarudi na mtoto.
Ndio.
Wewe hujaona labor ward, so you don't know what it takes. Yeah? Because kwa system zetu hatujakubalia wanaume kukaa katika delivery rooms na kwa ward. Yeah? So then after that pia mambo ya kubeba mtoto, kunyonyesha mtoto, pale bado mwanaume hayuko kwa hiyo picture. Ni mtoto wa mama. Wewe mwanaume hata hujui kuchange diaper ama nepi, hujui kubadilisha, hujui hata kubeba mtoto kumlalisha, unaelewa? So from the word go, lazima tutembee safari from the young boys all the way to the end. Yeah? That's when ukibaadaye mtu akikuwa mzee unamwambia kwamba lazima uende maybe kuangalia mambo ya prostate, mambo ya screening ya cancer ya prostate. Anaelewa ukimwambia mambo ya, because you only talk about men. Saizi kama mambo ya kwa mfano chanjo ya human papilloma virus, hii cancer ya saratani ya njia ya uzazi. Chanjo iko saizi. Wanapatia kina nani? Wasichana. Yet wanafaa kuwa wanapatia wasichana na wanaume pia. Vijana wetu wanaume pia. Wa kiume pia, unaelewa? So we end up secluding all men all the time. But even if you ukipatia na huyu msichana hii vaccine na kijana hujampatia na yeye pia hakuna hivi virusi vya HPV, bado ataambukiza mwingine tena.
Ndio.
Unaelewa? So even as a society, as a government, we must invest in the boy child.
Daktari, unasema kwamba tukizungumzia HPV, unasema kwamba wanaume they are carriers.
Yes, unajua hii virusi ya human papilloma virus, vile virusi ambavyo vinasababisha saratani ya njia ya uzazi ama cervical cancer, yeah?
Ndio.
Mwanaume anakuwa nayo, anakuwa carrier na anaweza ambukiza wanawake wengi.
Ndio.
Tu wanawake ndio wakikuwa nayo katika mwili wao, kuna yale mabadiliko yanaleta katika njia ya uzazi ambao wakati mwingi huenda wakageuka kwa saratani.
Ndio.
Na ndio maana wanawake wanapata hiyo saratani. Lakini chanzo cha mahali shida imetokea kwamba ni wanaume wanakuwa ni carrier. Na uzuri wa hii virusi kwamba unlike kisonono ama kwa sababu ambayo kuna uchafu fulani, uchungu fulani ama some discharge ama kujiwasha, hii human papilloma haina ishara yoyote. So huwezi jua kama wewe ni carrier, huwezi jua kama uko nayo, yeah? Lakini wewe unaambukizana tu na bila watu kujua.
Ndio.
Na ni muhimu sana hii chanjo tupeane kwa vijana wetu, wanawake na wa kiume pia.
Ndio. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, kwa sababu mara nyingi tu watu wanatafsiri kwamba HPV ni ya wasichana tu na si ya wanaume. Asante kwa hilo. Sasha, kuna swala lingine ningependa kufahamu. Unafanya kazi katika hospitali ya The Karen Hospital, na hivi sasa tunapozungumza tumezungumzia the health seeking behavior ya wanaume iko chini sana, kwa sababu si wakati wote utapata mwanaume anamsindikiza mke wake kumpeleka katika kliniki. Labda mnafanyaje kuhakikisha mna encouragement pia washiriki katika safari ya kutunza afya ya uzazi?
Naam. Kile tunafanya ndo tuweze kushirikisha wanaume katika safari hii. First of all ni offer education kwa wanaume, kuwafunza kwamba pia wao they play a role na their role pia ni major, na pia it's good that they understand the journey na what it takes ndo waweze kuelewa the importance of being available ama present. Pia kile tunafanya as doctors ama clinicians in the hospital, kwa sababu I think the problem with men pia ni nime mention cultural norms.
Ndio.
Watu wengi sana wamefanya wanaume wakae ni kwamba they're not humans, hawezi kuja pia wewe ujue mambo ya afya. Hata juzi tukiongelea men's mental health, kulikuwa na a lot of jokes watu wana make like mwanaume hawezi kuja kaongelea shida zake ama aongelee mental health yake kwa sababu watu wataona kwamba ni mnyonge. So tunawa encourage tu hata wale wachache wanakuja kwa kliniki, tunawa encourage, tunaonyesha the importance na vile inasaidia wao being present.
Ndio.
Na nashukuru kwa wale ambao they're trying na pia kwa wale ambao they have not made an effort ini I'm just trying to advise them kwamba it's very important.
Ndio.
Na mkifanya vitu kwa pamoja, nyi wote mtaweza Kusaidika kwa sababu most of the time pia utapata wanaume they are carriers, kama vile daktari amesema tu.
Ndiyo.
They are carriers of infection. Kwa one of the most common one ni kama yeast infection. Kwa itashika wanawake kama UTI, lakini kama mwanaume pia like mnashirikiana kwa pamoja, sio? So wewe kama mwanamke utapata zile symptoms, lakini mwanaume hatapata hivi kama UTI. Specifically wanawake watakuja kutibiwa, lakini ataenda nyumbani bado atarudi na ugonjwa ule, bado tu anarudi, mnashangaa kwa nini matibabu haifanyi, kumbe mwanaume nyumbani ni carrier.
Ndio.
So most of them tuna encourage pia kuja watibiwe pamoja, wakuja waelewe how reproductive health is important.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, umeyasikiliza mwenyewe, ni vizuri kushirikishwa. Ikiwa wewe ni mwanaume, mwanamke, shiriki kikamilifu ili kuhakikisha afya ya uzazi inakuwa bora. Tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea na mjadala huu kwa kina zaidi.
Commitment to the lie, amejicommit.
Ndio hiyo. Mpatie.
Unajua kama una owe mtu kitu, hata tu salamu ya kawaida inakaa kama reminder.
Habari yako?
Si nitalipa kesho.
Kesho gani when?
Si kesho ya as in kesho ya tomorrow.
Hiyo tena. Mzee neighborhood ni kama imechoka.
Hii neighborhood ni ya madeni.
Tuesdays at 8:30 p.m.
You have to be very careful. Fake money can kill business.
Cheki.
Na leo mko rada yangu.
Small money, kapesa kadogo, big behavior.
I only have big notes.
Alikuwa anatafuta courage.
Yaani nafaje kutengeneza kachumbari na manyanya zinakaa hivi? Ona, kiki ni kama kiwaru.
Hiyo inaitwanga commitment to the lie, amejicommit.
Ndio hiyo. Mpatie.
Unajua kama una owe mtu kitu, hata tu salamu ya kawaida inakaa kama reminder.
Habari yako?
Si nitalipa kesho.
Kesho gani when?
Si kesho ya as in kesho ya tomorrow.
Hiyo tena. Mzee neighborhood ni kama imechoka.
Hii neighborhood ni ya madeni.
Tuesdays at 8:30 p.m. on TV47. Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need 3 G's to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Na mtazamaji, karibu tuzidi kukueleza mengi kuhusu mjadala wa siku ya leo, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tunaangazia afya ya uzazi. Najua wengi nikikuuliza afya yako ya uzazi iko vipi, utaniambia tu iko poa, lakini hauna zile details kwamba iko namna gani, na ndiposa tunazungumzia ile ili uchukue hatua mwenyewe kuweza kuangazia afya hii ya uzazi kwa kina zaidi. Tumezungumzia mengi hapa studioni. Nikutoe studioni sasa nikupeleke nyanjani. Mwandishi wetu habari kutoka Taita Taveta, Julius Mariki, yuko tayari, amezungumza ama anazungumza na baadhi ya wakazi eneo hilo. Mariki, Wakenya wanasemaje kuhusu afya ya uzazi?
Namshukrani sana Joash Onsare kwa kabisa leo hii tukiangazia swala zima la kutilia maanani afya ya uzazi. Mie nimeizuru hospitali kuu ya rufaa ya Moi hapa mjini Voi, ambapo nyuma yangu ni sehemu ambapo wazazi ama wanawake wanakuja kujifungua wakiendelea kupata zile huduma za afya, na nikaweza kuzungumza na yule ambaye ni mhudumu mkuu katika kitengo hiki kunieleza tu machache kuhusiana na utiliaji maanani wa afya ya uzazi.
Kwa majina naitwa Sipro Zacheng, mimi ni mhudumu wa afya, muuguzi katika Moi Hospital Maternity Department. Na kivyangu nahisi kuwa Wakenya wanajaribu kutilia maanani afya ya kizazi. Kwa sababu nikilinganisha saizi wamama wengi wanakuja kujifungua hospitali nikilinganisha na hizo mwaka za nyuma. Yeah.
Na pengine katika swala hilo unapendekeza pengine nini kifanyike ili kuboresha afya ya uzazi katika jamii?
Mimi kivyangu naonelea serikali ingetilia maanani funzo kwa umma kuhusu umuhimu wa afya ya kizazi. Kwa sababu unaweza pata kule mashinani wamama wengi hawana hiyo ufahamu ya umuhimu wa sana sana kujifungua hospitali. Wanafanya kulazimishwa pengine na hao wakunga pengine kukuja kujifungua hospitali. Yeah.
Na pengine wewe kama muuguzi ama kama Mkenya kwa jumla ungehisi kwamba serikali ifanye nini kuboresha zaidi afya ya uzazi miongoni mwa vijana ambao sasa ndo wengi?
Naonelea kwamba serikali inge... Hebu nirudie kidogo.
Unahisi kwamba serikali inapaswa kufanya nini ili kuboresha zaidi huduma hii ya afya ya uzazi haswa katika vijana ambao ndo wengi zaidi sasa nchini?
Mimi naonelea serikali ingeweka mikakati ya kuweza kuelimisha vijana kuhusu umuhimu wa afya ya kizazi. Kwa maana vijana wengi wanapuuza umuhimu wa uzazi. Unaweza pata wanakuja hospitali pengine, ukijaribu wanakuja kujifungua, unapata vijana wengi hawaendi clinic. Wanakuja last minute ambapo inaweza kuwa ni hatari katika maisha yao, manake hujui hapo mwanzoni alikuwa anaendeleaje na mimba chake. Yeah.
Pengine utumie dakika moja kutueleza pengine umuhimu huu ni upi haswa, tuzingatie nini katika kuja kwenye afya ya uzazi?
Umuhimu ni kuwa ukikuja mapema tunaweza detect kama kuna shida yoyote mapema ili kijana aweze kutibiwa ama shida yoyote iweze kuzuiliwa, matokeo mabaya yazuiliwe. Na pia inasaidia akikuja mapema, inasaidia anaweza pata ufahamu wa jinsi ya kujitunza akiwa na ujauzito wake wakati wa kujifungua na hata baada ya kujifungua.
Mwisho kabisa, pengine wale ambao mnawahudumia, pengine mnawasikia wakilalamika kuhusiana na nini? Nini ambacho kinawasumbua wananchi wetu?
Wananchi wetu wanasumbuliwa na shida ya malipo haswa SHA. Wengi wanakuja, unapata wanakuja hawana SHA, ukiwaambia ni kama hawajui. Sasa mimi kwa maoni yangu naonelea angalau wangeweza kupata mafunzo ili mama akija kujifungua ama akija hospitali awe ako na SHA. Ili wasikuwe wanatatizika wakishafika hospitali.
Asante sana. Na kama ulivyosikia Joash Onsare ndio maoni yake kuhusiana na swala hili. Baadhi ya Wakenya bado wakikosa kuelewa swala zima la bima ya afya ya SHA, ambapo ndio imekuwa lalama kuu kwa baadhi ya wale ambao wanakuja kutafuta huduma hapa. Naregesha usukani kwako studioni Joash kuendelea na mada hii. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, shukran sana Julius kwa kuzungumza na mhudumu huyo wa afya ambaye amezungumzia yale ambayo yanafaa kufanyika ili kuboresha afya ya uzazi. Hapa studioni ningali na Daktari Dennis Miskela ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi na pia anapambana katika kuhakikisha maslahi ya wahudumu wa afya pale KMPDU yanaangaziwa vilivyo. Pia niko naye Wabomba Sasha ambaye ni afisa tabibu kutoka The Karen Hospital. Na wadau, mmesikiliza yule mhudumu kutoka nyanjani, na Miskela ni kushirikishe katika swala hili la uzazi kwa mpango. Ni swala nyeti, swala ambalo limeibua maswala mengi tu.
Si katika ile tunaita jamii kule nyumbani, na pia hata katika ulingo wa kisiasa. Labda tukizungumzia uzazi kwa mpango, tuanze wapi? Tuanze lini? Nani washirikishwe?
So uzazi kwa mpango ama family planning basically inamaanisha kwamba unafaa kupata mimba ama kupata mtoto na mtu unayetaka kwa wakati unaotaka. Basically baby is by choice, not by chance.
Ndio.
Yeah? So tuache kuishi mambo ya hedhi yangu imechelewa. Ha, ni nini imefanyika? Unaelewa? Na ndio maana watu lazima tuyazungumze. Ya pili lazima tuyazungumze kwa sababu watoto wetu saa hizi, au vijana wetu they are engaging in sex and we cannot bury our heads in the sand. Tuwaambie kwamba they are not. Ya tatu ni kwamba unajua kama jamii tumewakosea watoto wetu, na kila siku nasema hii kila mahali naenda kwamba tumekosea watoto wetu. Kwa nini? Hapo awali kulikuwa na sex education katika shule za primary, shule ya msingi, secondary and all that. Lakini wakakuja wakatoa hiyo sex education. Kanisa ilikuwa inasema ati inaharibu watoto wetu. Sasa watoto wetu saa hizi they are not empowered, they don't know anything much. Yeye amekuwa pale amelelewa akiambiwa kwamba mtoto anatoka dukani, anatoka sokoni, anatoka mbinguni. Yeah? Alafu anaanza kuona some changes in their bodies, hujawaeleza bado. Then kidogo kidogo mwenzake anamwambia kitu fulani, anaamini, the next thing anapata mimba. Ile masomo yake inatatizika kidogo. Hata kama atarudi shuleni baadaye, na tunashukuru serikali sababu siku hizi mtoto akipata mimba akishazaa anarudi shule.
Ndio.
Hapo awali hata uliona Tanzania, the former president the late alikuwa ameambiwa ukipata mimba unafukuzwa. So they have a second chance, but something changes ukishakuwa mzazi. You cannot chase those dreams there you are. Unaelewa? Pia mwenye hataki kubeba hiyo mimba akienda kufanya kuavya hiyo mimba anaambiwa kwamba no, abortion is illegal, ukijaribu utashikwa. So they go to the back streets, then they die trying to do that, or if they don't die wanapata complications trying to safeguard their future.
Ndio.
Somebody losing their life trying to safeguard their future. Haya, wakiamua kwamba they want family planning, bado nawaambia kwamba no, bila idhini ya mzazi, kuja na mzazi wako ndio upewe family planning. So tumekosea watoto wetu pakubwa. Unaelewa? Lakini cha muhimu katika hii mambo ya upangaji wa uzazi wenye wametukosea kabisa ni viongozi wetu wa kisiasa. Sababu gani? Viongozi wetu wanatuona kama kura. So unaona kila wakati unapata mtu anakuambia kwamba jamii yake kwamba tuzaaneni, tuzaaneni ndio tuweze kunegotiate. So mtu anakuambia nyinyi mzae, kila mama akuwe na watoto kama 6, 5, 7, yeye mwenyewe ako na mtoto mmoja, wawili. Yeye mwenyewe amechukua the number yenye anaweza kuwamudu, kuwapeleka shule vizuri, kuwashughulikia vizuri, kuwalisha. Unaelewa? Because we know that kama familia ya kimaskini mtoto asipate fair chance, because masomo tu hapa Kenya ndio inatusaidia. Si hatuna mali ya kuchimba migodi ya dhahabu ama kutoa oil, ni masomo tu. So asipoweza kupata masomo ama anapokosa kupata afya unaofaa ama chakula unaofaa, huyu mtoto most likely pia ataenda hiyo circle of poverty. So babu alikuwa maskini, baba maskini, mtoto maskini, because watu wamezaa kwa idadi ambayo hawawezi. Na pia nchi tunaishi kwamba ni nchi iko na rasilimali ambayo sio endless, iko na kikomo. We don't live in an infinite resources, with infinite resources. Yeah? So with finite resources, kwamba hata kama ni shule, the only numbers, kama ni walimu, the only numbers that can take. Sasa hivi ukienda kwa shule zetu unapata class kuna watoto 100, mwalimu ni mmoja. Atafundisha saa ngapi? Atasahihisha saa ngapi? Atafanyia nidhamu saa ngapi? Only one teacher. Ukienda kwa hospitali, daktari ni mmoja kwa wagonjwa 17,000. WHO inasema 1 to 1,000. So that's why as a society we must look within ourselves. Kama wewe mzazi, achana na mwanasiasa atakwambia story mingi ya hii ndio na our numbers we have hii 7 million strong. But ukilala njaa na mtoto wako ni wewe umelala njaa. Mtoto akikosa karo ni wewe na mtoto wako umekosa karo. Utaenda kwa mwanasiasa kwamba nilizaa 7 juu ya siasa nisaidie kusomesha.
Naam.
Yes.
Asante sana kwa kauli hiyo mtazamaji, umesikiliza mwenyewe. Tusije tukaingiza siasa katika masuala ya afya, hapo ndo tutakuwa tumepotoka na kuweza kupoteza mwelekeo wa kutunza afya zetu. Tupate simu ya mtazamaji wetu Francis kutoka maeneo ya Kakamega. Habari za sasa na unasemaje kuhusu afya ya uzazi? Una swali?
Swali linauliza,
Ndio Francis.
mimi niko na mke wangu na tumekaa na muda mrefu sasa, na
Ndio Francis, unakatika katika taratibu tu. Ndio, unasemaje?
niko na mke wangu,
Ndio.
nimepata watoto pia,
Watoto wangapi?
watoto wanne,
Wanne. Ndio.
lakini muda wa miaka kama nilikuwa na shida ya kujifikiri.
Unakatika Francis. Mwelekezi, sauti yake Sauti yake inakatika katika.
Halo?
Francis, ningependa usonge mahali kuna network ambayo itatuwezesha kukusikiliza vizuri.
Hello?
Ndio, anza upya. Umesema una watoto wanne.
Na mke wangu pia
Ndio.
amekuwa na shida ya kuna sehemu za
Francis ni ndio, na pia punguza sauti ya runinga yako, ni kana kwamba sauti zinagongana, inakuwa tashwishi ku. Ndio, umesema kwamba anajikuna kwenye sehemu nyeti, ndio sio?
sehemu nyeti.
Ndio,
Sasa nimempeleka nyingi sana dawa za kuingiza ndani mpaka kumeza, hata nimejaribu hata kienyeji mabadiliko yoyote.
ndio, but bado hajasaidika. Na labda kuna uchafu ambao unatoka,
Hapo awali kulikuwa na uchafu kutoka nyeupe na ni mzito.
ndio, na ina harufu.
Ilikuwa na harufu kidogo, lakini vile ina harufu. Lakini nimejaribu kuenda hospitali, kuna wakati nilienda hospitali akatibu akasema kibaya kitu.
Ni mtoto wa kike, kiume, na ako na umri wa miaka mingapi?
Ni mke wangu. Hapo na mtu wa miaka 42.
Mhm.
Amejaribu sana, tumejaribu kujitibu, tumeenda kila hospitali, tumepata madawa kujipaka ya kumeza, tumeshindwa, imekataa hiyo, inazidi kulioka, sasa tumeshindwa ni nini?
Ndio.
Hata mpaka sasa hivi na yeye hatuelewani, hata uhusiano imekatika.
Mhm.
Nitafanya nini nisaidike jamani? Sababu nimekimbia hospitali nyingi nimeshindwa.
Ndio, na labda wewe mwenyewe umewahi kuwa na tatizo lolote la labda kuwa na infection?
Mimi sijawahi kuwa na infection yoyote.
Mhm. Namtegea daktari, umemsikiliza na pia Sasha umemsikiliza. Labda nianze naye daktari, anasema kwamba mke wake ana tatizo sana la hiyo infection, na wakati fulani ilikuwa inatoa harufu na hivi sasa yuko tu anataabika.
Yeah, Wakenya wengi wanataabika kwa mambo ya magonjwa ya zinaa.
Ndio. Mhm.
Yeah. Na ni vizuri ameuliza maswali haya, na ni vizuri kwamba ni mwanaume ameuliza.
Bila uoga. Ndio. Naam.
Yeah, it shows that he is responsible for his and his wife's health. Yeah. So cha muhimu kwamba wakati mwingi kwamba mwanamke anapotoa uchafu, yeah?
Ndio.
Kuna uchafu aina mbili. Kuna ile ya uchafu ambayo iko na harufu na kuna ile yenye haina harufu. So unapokuwa na uchafu yenye kuna harufu, then lazima ujiulize kwamba ni infection gani, is it chlamydia, is it trichomoniasis vaginalis? So kuna mambo mingi inapimwa inajulikana. Lakini inapokuwa kwamba haina harufu vile na anajikuna, yeah? Na inakuwa recurrent, inakuwa ni mambo ya like a fungal infection kama candida.
Mm.
Unaelewa? Yeah? Na inaweza kuwa ni recurrent. So labda anatibiwa ama labda hajapata tiba unaofaa, anatibiwa kwa njia fulani na baadaye anakuwa reinfected.
Ndio.
So wakati mwingi unapotibu mwanamke lazima utibu mwanaume.
Mhm. Ndio.
Na if they have any partner spare, kwa sababu pata kwamba ndio huyu ni bibi yangu tuko na yeye, lakini labda pia niko na mpango mwingine pale kando, unaelewa? So ndio tunatibiwa, lakini I'm not treating my other sexual contact.
Ndio.
So inakuwa recurrent. Lakini kama amepata tiba ufaao, cause ile cha muhimu kwamba anafaa kwenda hospitali, hiyo uchafu we call it high vaginal swab.
Mm.
Tunachukua hiyo uchafu tunaiweka kwa microscope, tunaangalia ni bacteria gani ama ni fungus ama nini iko hapo, na ni dawa anapata dawa ufaao.
Ndio. Mm.
Hiyo ni namba. Namba 2 ni kwamba wakati mwingi pia unapokuwa na huu uchafu, kwanza ikiwa ni harufu na inakuwa na damu na kuna uchungu pia wakati tendo la ndoa, inabidi kwamba ufanyiwe what we call pap smear.
Mm.
Yeah? Ile tuna screen for cancer ama saratani ya njia ya uzazi. Kuna watu wengi sana wamekuja wakifikiria ni infection, wanapewa antibiotic hauponi, hauponi, mpaka ile siku ya mwisho unaenda hospitali inaangaliwa, unaambiwa kwamba kuna saratani. Sijasema kwamba ako naye, lakini akienda kwa hospitali ufaao, asiende kwa dispensary ama health center.
Mm.
Unapoenda katika hospitali hapa chini na umetibiwa mara moja mbili na uoni mabadilisho, lazima uende katika county referral, mahali unaenda kuona specialist.
Mm. Na hiyo ni level 4 kupanda.
Level 4 ikipanda juu uone specialist, na unamwambia kwamba mimi sitaki dawa sasa, lazima niambie kwamba shida yangu ni nini kwanza, nipimwe, yeah?
Ndio. Mm.
Ndio tujue kwamba haswa kuna shida gani.
Naam, shukran sana. Sasha, ungependa kuongezea kitu hapo?
Naam. Ndio.
Ndio.
Kile nataka kuongeza ni very simple.
Ndio.
Watu wengi pia wanasahau kwamba in case ni a recurrent infection, basi pia kama dawa hazifanyi kazi, there is something you're also doing wrong.
Ndio.
Kwa sababu most of the time utapata kwamba your partner anafaa kutibiwa pia vile daktari amesema, na pia some of the basic hygiene Ni very important as a woman.
Ndio.
Kile mi huambia wagonjwa ambao mi waona ni kwamba very simple thing, zile inawezako anika kwa jua, kwa sababu kama ni hizo fungal infections napenda kurikaa kwa sababu zinakaa kwa hizo nguo za ndani. Unapata mama anaogopa kuanika nguo nje kwa sababu watoto wataona, wataficha, ndio.
Wanaficha siri kubwa.
Lakini ukianika nje, make sure umeosha vizuri, inasaidia pia kuprevent. Alafu pia another thing ni kwamba as a woman, yani ni basic education yenye most of us did not go through, ni kwamba ukitumia choo, make sure haumwagikiwi na ile maji ya choo ya chini.
Ndio. Ndio.
Most of the time utapata kwamba mtu ata complain kwamba dawa hazifanyi kazi, but akienda nyumbani shida ni nyumbani pia. Alafu pia most people wana abuse antibiotics. Kama amekuwa na antibiotics for so long, unaweza pata kwamba ako resistant. Maybe that's why antibiotics hazifanyi kazi. Na tuliongelea pia resistance in antibiotics. Watu wengi sana wanaenda tu wanachukua amoxicillin, anachukua dawa zozote kwa chemist, anakuja anazimeza.
Ndio.
So it's very important kwamba aende afanye hiyo swab, aone ni viini gani haswa na watibu specifically hizo viini.
Ndio.
Na akirudi nyumbani, hygiene as a woman, amake sure amejiosha. Watu wengi sana they insert things in their vaginas as a woman. Wengine sijui wanaosha na maji ya sabuni, sabuni ile iko na perfume, wengine wanajispray perfume. Vitu kama hivi ndo zinafanya tu infection zinaokaa.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa jibu hilo. Na pia Francis, ukitupigia simu kutoka Malava, natumai umepata ushauri tosha. Chukua hatua nyingine ili kuhakikisha matibabu ya afya ya uzazi yanakuwa bora. Na hongera sana mwanaume, umejitokeza kimasomaso ukasema kwamba lazima niulize hili swali ili nimsaidie mke wangu maisha yawe shwari. Na hivyo ndivyo tunataka haswa sisi wanaume, ili tujitokeze kwa wingi tushiriki. Ningependa kusikiliza hisia zako za mwisho daktari, dakika moja unusu hivi.
Ningependa kuhimiza jamii, ikuwe ni kanisa, ikuwe ni serikali, ikuwe ni viongozi wa kisiasa, kwamba tafadhali turudisheni mambo ya sex education kwa watoto wetu.
Ndio.
Watoto wetu saizi wamekengeuka kimawazo na wanapata the wrong information pale kwa mtandaoni, pale TikTok, pale Facebook, they are getting the wrong information. Let us empower the teachers, let us empower the parents again kupeana hiyo sex education. Number one. Number two, ningependa kuwahimiza kwamba kama wanapeana chanjo kwa HPV kwa wasichana, wasisahau wanaume pia wetu, watoto wetu wa kiume pia wapewe hiyo chanjo.
Ndio.
Na ya mwisho kwamba kama wazazi tukue waziwazi na watoto wetu, tuwazungumzie mambo ya family planning, tusiwanyime nafasi ya kwenda kupata hiyo family planning kama ashakwambia kwamba waziwazi anafanya hili tendo la ndoa.
Ndio.
Kwa sababu unaona saizi wasipopata hivyo wanapata mimba wasiotarajia na wanajaribu kuavya na inaharibu maisha yao pia, na wengine pia wanapata complications.
Ndio.
So let us be open right now. Mahali Kenya imefika, mahali dunia imefika, mahali watoto wetu hii Gen Alpha, Gen Z hawa, You cannot just threat. Huwezi kuwatisha tu kwamba just using threats.
Ndio.
Lazima tukue open now, tuwalete karibu so that you can give them age appropriate information, kwamba kwa kila mwaka unaofaa unawapatia ile ujuzi, ujumbe unaofaa kwa hiyo miaka.
Ndio. Naam, shukran sana. Messaging ni muhimu sana kwa watoto pia. Asante, kauli nzito hiyo. Sasha, kauli yako ya mwisho, zungumza na vijana.
Naam.
Najua vijana wanakusikiliza, they can relate.
Yes.
Ndio.
Nataka kwanza kuzungumza na vijana wenzangu, the youths, wakuwe open minded about reproductive health.
Ndio.
Vijana ni wako very hands on on everything, so it's very important kwamba wa learn the importance of reproductive health. Na pia change begins with you as a person. Most of them wakuwe open to discussions on reproductive health, on family planning, ndo to reduce unwanted pregnancies, ndo to reduce the number of abortions, ndo to increase safe sex pia. Pia ni important kwamba most of them wajue kwamba family planning si tu kwenda kwa chemist kuitisha dawa fulani, lakini pia kukaa chini as a person to understand kwamba dawa hii works for me, injection ndo ina work for me, this works for me.
Ndio.
Na pia men wakuwa involved.
Hakuna mambo ya toxic masculinity.
Ndio.
Men wakuwe open minded about family planning.
Miskela, tumefikiwa.
No.
Ndio.
Well, encourage the women. If you're married, encourage your woman.
Ndio.
Walk with her through the journey ya maternal care.
Ndio.
Ndiposa ukuwe na safe woman mwenye ako sawa kiafya na pia watoto wako wakuwe sawa kiafya. Na
Naam, shukran sana. Mtazamaji, hawa wamekuwa wageni wangu. Nimekuwa naye Sasha Wabomba na Maemba ambaye ni afisa tabibu kutoka The Karen Hospital. Pia mtazamaji, nimekuwa naye Daktari Dennis Miskellah ambaye ni naibu katibu mkuu KMPDU na pia ni mtaalamu wa afya ya uzazi. Wadau, tunashukuru sana kwa kuja tuzungumzie masuala haya, tutawaita tena.
asante.
Naam, mtazamaji, ndo hivyo. Kwa namna hiyo nahitimisha awamu hii ya mjadala Darubini ya Afya. Kila siku ya Jumatatu tunahakikisha tunagusia masuala haya ya afya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, kwa sababu kila wakati tunasema kwamba ni haki yako kupata matibabu ya kiwango cha juu zaidi, ni kwa mujibu wa katiba ya Kenya kipengee cha 43, ili kuhakikisha unakuwa bora kiafya kutekeleza majukumu yako. Na wanasema kwamba iwapo we ni mzima, alivyosema Daktari Miskellah, basi uchumi wa taifa unakuwa, uchumi wako pia unakuwa, maisha yanasonga mbele. Nahitimisha, endelea kutazama TV47 kwa taarifa, vipindi na pia burudani. Umakinike zaidi, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Utazamaji mwema.